Wakati mwingine mama na mke wangu anahangaika naye, anaongea naye, mtoto wala hasikii. Alafu nasikia mke wangu anasema, baba mwangalie nani hataki kula. Fulani hataki kula. Yaani tu akisema fulani hataki kula, yule mtoto macho yake hayataenda kwa mama, yataenda kwa baba. Kuangalia kwamba baba amesikia hayo mashtaka. Utaona mtoto anaanza kuniangalia, alafu na mimi nikimwangalia bila kuongea, hapo sisemi chochote, yani nikimwangalia alafu tukagongana macho, mtoto anaona yasiwe makubwa. Taratibu unaona anaacha, anakimbia. Na baba hajaongea wala hajashika fimbo, lakini kwa sababu ana kiwango kikali sana cha misuli ya nidhamu. Sasa kuna vitu ambavyo baba hana, mama hana, viko kwa baba, na kuna vitu ambavyo mama hana, baba hana, viko kwa mama. Na ambavyo baba hana ni uwezo wa juu katika kufundisha mtoto. The training, the deep training iko kwa mama. Na hapa ninataka nichambue mambo machache kutoka kwenye andiko ambalo nimelichagua. Huenda ndo itakuwa sehemu yangu ya mwisho katika kipindi hiki. Tutasoma Tito. Hapa tutaangalia kipengele, wale wanaoandika, kipengele kinachosema kazi alizopewa mwanamke kwa ajili ya familia, kanisa na jamii. Wewe umepewa kazi gani? Kwa hiyo kuna kazi ambazo wanawake wamekabidhiwa, wengine wanazifanya, wengine hawazifanyi. Na hizi kazi wamekabidhiwa na Mungu. Tito sura ya 2 mstari wa 3 na ule wa 5. Tito 2:3-5. Maandiko yanasema, vivyo hivyo na wazee wa kike wawe na mwenendo wa utakatifu, wasiwe wasingiziaji, wasiwe wenye kutumia mvinyo nyingi, bali wafundishao mema, ili wawatie wanawake vijana akili, wawapende waume zao na kuwapenda watoto wao, na kuwa wenye kiasi, na kuwa safi, na kufanya kazi za nyumbani mwao, kuwa wema, kuwatii waume zao wenyewe, ili neno la Mungu lisitukanwe. Kwa hiyo haya mambo yanayofuata yako mambo 12. Kazi 12 alizopewa mwanamke, ndio nitamalizia hapo, zinatoka kwenye ile andiko niliyosoma. Jambo la kwanza, wanawake wao wenyewe kwanza wanapaswa wawe na mwenendo mzuri wao kama wanawake. Wawe na mwenendo mzuri, asante. Wawe na mwenendo mzuri wao kama wanawake. Maandiko mstari wa 3 nasema, vivyo hivyo na wazee wa kike wawe na mwenendo wa ukamilifu. Shule ya kwanza ya aliyopewa mwanamke sio kufundisha jamii. Shule ya kwanza aliyopewa mwanamke sio kufundisha kanisa wala sio kufundisha familia. Shule ya kwanza ni kujifundisha wewe mwenyewe, mwenendo wako wewe mwenyewe. Mwenendo wako tu peke yake ni shule. Your appearance peke yake ni shule. Kuna kitu watu watajifunza kwa muonekano wako tu. Kuna kitu watu watajifunza kwa kukutazama tu, bila wewe kuongea chochote, bila kusema kaeni hapa niwafundishe. Kwa kukuangalia tu tayari wataandika notes zao na kusema na mimi nataka niwe kama mama fulani, na mimi nikiolewa nataka niwe kama. Vijana watasema na mimi nikioa nataka nioe mke ambaye atafanana na mama fulani. Wewe wanakufananisha, unatamaniwa na watu wengine wawe kama wewe. Wadada wanatamani wawe kama wewe, wakiolewa wawe kama wewe. Wanaume kule nje, vijana wanatamani na wao wakija kuoa wapate mke kama wewe. Shule ya kwanza haianzii kokote, inaanzia kwa mwanamke. Wanawake wengi leo, watu wazima, wameshindwa kutimiza hili. Kwa hiyo leo tunapozungumzia kizazi kinabomoka, leo tunaposema, mara nyingi nawasikia wanasema watoto wa leo wameharibika, na mimi huwa nawaambia watoto wa leo hawajaharibika. Wazazi wa leo ndio wameharibika, sio watoto. Kwa sababu watoto wakizaliwa Hawazaliwi na kitu, wanazaliwa na ile dhambi ya asili, lakini ile pipa liko empty. Chochote kitakachotumbukizwa kitaota. Ukipandikiza mema yataota mema, ukipandikiza maovu yataota maovu. Yaani chochote mtoto atategemea nini kinachowekwa ndani mwake, na mzazi asipoweka chochote, dunia ina vingi vya kuweka. Kwa hiyo unakuta mtoto kaharibika, mambo yameenda kombo, wazazi wanasema watoto wa leo wameharibika, lakini sio watoto, ni wazazi, kwa sababu wazazi wenyewe hawana shule ya kutoa. Yaani watoto wakiangalia, kwa sababu shule ya kwanza hiyo haifundishwi, inakuwa observed. Wazungu wana msemo wanasema most is caught than taught. Mafundisho mengi yanapatikana kwa njia ya kuangalia kuliko kuyafundisha. Watoto wengi watafanya kile unachokifanya kuliko kile unachokisema. Mimi kwa mfano na mtoto wangu, nilikuwa mtoto mdogo akiwa na miaka kama 3. Sasa mara kwa mara nilikuwa napenda.
DMENDTV, burudani, michezo na habari, bila kusahau mafunzo. Nasi kuwa nasi.